Simba Sports Club ilisema kwamba haitamvumilia mchezaji wake yoyote atakayeonyesha utovu wa nidhamu. Sasa bwana, kiungo mkabaji kipenzi cha Simba Jonas Mkude huenda akakutana na adhabu ya kukatwa mshahara pamoja na bonasi zake, hiyo ikiwa ni siku chache tu tangu ajiondoe kwenye msafara wa timu hiyo uliosafiri kwenda mikoa ya Mara na Kagera. Kwa mujibu wa taarifa ambazo Swahili Media tumezipata ni kwamba kiungo huyo bado anajadiliwa kwenye kamati ya utendaji ya timu hiyo baada ya kuchelewa kwenye msafara wa timu bila kutoa taarifa. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa kati ya adhabu atakayokutana nayo kiungo huyo ni ya kukatwa mshahara na bonasi zake alizotakiwa kupewa. Aliongeza kuwa katika kikao hicho cha kamati ya utendaji atashirikishwa CEO Senzo Mazingisa kwa ajili ya kufikia hatma ya sakata hilo la kiungo huyo. Alipotafutwa meneja mkuu wa timu hiyo Patrick Rweyemamu kuzungumzia hilo alisema kuwa namnukuu, "Hilo suala la Mkude lipo kwa viongozi wa juu ambalo wenyewe ndio watalichukulia hatua, sio sisi benchi la ufundi. Ndiyo juzi hakutokea mazoezini tuliyofanya uwanja wa Gymkhana ambayo na kesho tutaendelea nayo." Haya ilikuwa ni maneno ya Rweyemamu. Lakini sisi kama Swahili Media tutakujulisha adhabu kamili atakayopewa Jonas Mkude baada ya utovu huo wa nidhamu aliouonyesha. Endelea kuwa pamoja nasi na